Naam, kilichotokea ni kwamba huyu Mwijaku aliongea shombo kuhusiana na EP mpya ya LAVALAVA, kitu ambacho kiliweza kutafsiriwa na watu tofauti kupitia ukurasa wa Instagram. Tunaona Mwijaku ameongea kwamba kwa upande wa nyimbo au EP mpya ya LAVALAVA ni bora akaimbe kaswida. Ehe, kauli hiyo bwana imechukuliwa tofauti na watu mbalimbali na kiukweli inaonekana kabisa kwamba imewakera watu, au sio bwana? Na inaonekana kabisa kwamba Mwijaku ameshika sehemu ambako kiukweli watu wengi walikuwa hawajaamini, kwa sababu tunaona LAVALAVA amekaa muda mrefu bila kutoa ngoma, lakini pia tunaona mapokezi yamekuwa tofauti. Lakini sasa kauli hiyo bwana imepokelewa tofauti na Mr Pimbi, ambapo tunaona Mwijaku kupitia katika Instagram yake alisema kwamba LAVALAVA ni kama anaonekana amefuta picha kwenye upande wa Instagram, ana tease. Yeye mwenyewe Mwijaku akasema kabisa kwamba kwenye swala hilo inaonekana kabisa kwamba LAVALAVA hajajipanga vizuri, kwa sababu mziki sasa hivi unataka commitment, yani kujizatiti kweli kweli na kujipanga, kwa sababu kuna vichwa ambavyo kiukweli vinafanya vizuri, kwa sababu akitoa mfano wa Mbosso kwamba tunaona Mbosso anaoteka mziki sasa hivi, yani anafanya vizuri na anatoa magoma makali, kwa hiyo hivi vituko yani anafanya kama anaona kama ni vituko, anasema kabisa kwamba kwa upande huu ni kwamba LAVALAVA inabidi ajipange kwa ajili ya kuweza kuleta chachu katika mziki wake, kwa sababu tunaona alitoka katika record label ya Diamond Platnumz na wengi tuliona hivyo. Baada ya kutoka katika record label ya Diamond, tunaona sasa hivi amefuta picha zote kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuweka ngoma yake, yani EP yake mpya inaenda kwa jina la Time. Sasa nisikuchoshe sana mpenzi mtazamaji, ni kwamba kilichotokea ni kwamba huyu Mr Pimbi akalizungumzia swala hilo la Mwijaku kumvaa vikali LAVALAVA, ambapo Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupata maneno ya Mwijaku anasema kwamba kiukweli hajafurahishwa na maneno ya Mwijaku na anaona kabisa kwamba Mwijaku amemkosea heshima LAVALAVA kwa sababu kuna namna moja ama nyingine LAVALAVA amemkosea nini? Kwa nini anakuwa na maneno machafu kwa msanii LAVALAVA? Kwa sababu tunaona msanii LAVALAVA ni msanii ambaye kiukweli anajituma. Ehe, kwa mifano ya Mr Pimbi akasema kabisa kwamba ukiangalia katika hii EP mpya ya LAVALAVA tunaona ameandika Time. Pia akasema EP name inaitwa 11 PM, 11 AM. Alafu akasema kwamba kwa mfano ukiangalia katika page ya LAVALAVA akaandika kesho saa 4 nitatangaza rasmi jina la EP yangu, are you ready? Ambayo iko ni masaa 22. Alafu leo kweli akaonyesha jina la EP yake inaenda kwa jina la Time and this is our official EP cover. Cover ikimwonyesha LAVALAVA afu neno la Time, lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba muda ni mwalimu mzuri. Sasa Mr Pimbi akasema kwamba muda ni mwalimu mzuri. Mtu anaweza kama amekaa anajipanga, anaandika, kuna vitu pia ameangalia kwenye game, ametaka sasa kuja kuongea na mashabiki zake. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuweza kujipanga kuja kutoa kitu. Pengine muda leo kaa kimya, huu ni wakati sasa wa kuweza kujitutumua na kuweza kunanili kuongea kile kilichopo moyoni mwake, lakini pia kuonyesha kabisa kwamba watu kwamba hajapotea kimuziki. Sasa maoni ya mashabiki baada ya Mr Pimbi kumvaa Mwijaku kisa EP ya LAVALAVA, ni maoni ni kama yafuatayo. Mmoja kaandika, hasa Pimbi utamfanya nini Mwijaku? Mwijaku akakuzidi hela, huwezi mfanya chochote. Hela ni nini na wewe? Mwingine akaandika, wewe unavyomwongelea Konde, nani anakuwa amekupa kibali? Kwa sababu alisema kwamba Mwijaku unamwongelea LAVALAVA, kibali umetoa kwa nani? Mmoja akaandika kwamba Niko pamoja na Mr. Pimbi. Mwingine anasema kwamba umwezi Mwijaku kwa chochote, wewe unamsema Konde, nani akakupa kibali? Mwingine akaandika sawa Pilato Mr Pimbi. Mwingine anasema wewe mwenyewe tu haueleweki. Mwingine anasema wewe wamsema Konde, wewe ni nani? Kweli baba anazingua kenyewe kanaongea ovyo. Mwingine anasema ashante Pimbi, okay, mpe onyo. Mwingine anasema kajishibue huko. Mwingine anasema kwamba kwa Mwijaku umejichanganya, kichwa mviringo kimejaa maji. Mwingine kama uogopi mbona hujamtagi? Anasema wewe wako ni msafi, hebu kampige mswaki. Akisema kwamba mdomo wa Mwijaku kwamba ni mchafu. Kwa hiyo huyu anauliza je, kwako ni msafi? Akasema kwani wewe umekuwa nani unatoa onyo? Kwa sababu alimwambia mwishoni pale kwamba Mwijaku, naomba uwe makini, siku nyingine ukirudia utaona inakuwaje. Wewe nawe unatuaibisha wanaume, unashindwa kufanya kazi wewe kila siku unasema watu sio wanaume huo. Mwingine sema kwani huyo Mwijaku nani, mimi sijawahi kumkubali. Mzee wa fakti. Kwamba huyo Mwijaku ni nani, mbona sijawahi kumkubali, simfahamu. Mwingine akaandika jina lako kweli dhahiri wewe ni Pimbi wala sio. Mwingine sema huyu Mwijaku mshamba. Mwingine sema huyu Mwijaku ni dada. Mwingine sema alafu wewe unajifanya mtu wa system kwa vitu vyote, mangapi wewe unayoyasema mabaya kwa Harmonize? Mwingine sema Mr Pimbi official. Haya, kwa hiyo ndo kitu kilichotokea na tunaona Mr Pimbi ameweza kufoka na ameonyesha kabisa kwamba amekasirishwa na kitendo cha Mwijaku kuzungumza vibaya kuhusiana na Lavalava. Lavalava anajitafuta sasa hivi na ameamua kufuta picha zote Instagram, na baada ya hapo akaja kuleta EP yake inakuja jina la Time, lakini pia ametoa jina tu la cover ya EP, yani manake ile picha ya EP inavyofanana, lakini pia bado hatujajua EP yake ina ngoma ngapi. Kwa hiyo anajipanga kwa ajili ya kuja kutueleza kwamba kilichomo kwenye EP ni kipi, kwa sababu imekuwa ghafla sana. Lakini pia kwa wale ambao hawajamzoea ni kwamba Lavalava ni kwamba baada ya kutoka katika lebo ya WCB amekuwa kimya sana, amekuwa kimya na hajatoa ngoma muda mrefu, na hata ukimfuatia vizuri katika mitandao ya kijamii utagundua hilo kwamba Lavalava hajatoa ngoma kwa muda mrefu sana, na hizo ngoma zinasubiriwa kwa hamu, lakini pia EP unaweza kukuta kuna ngoma 7 ama 6, lakini hizo hizo ndizo zinazohitajika na mashabiki. Kwa hiyo wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na Lavalava ambaye ana jumla subscribers 1,600,000 katika upande wa YouTube? Lakini pia tunaona video ya mwisho ilikuwa ni alikuwa amepata ubalozi katika kiwanda cha magari, lakini pia ngoma ya mwisho kutoa ilikuwa ni Inamana, miezi 6 iliyopita, lakini pia tunaona bado watu wanataka kuona hit song kibao kutoka kwa Lavalava, kwa sababu tunaona bado mambo hayajakaa vizuri, lakini inaonekana anajipanga kwa ajili ya kuweza kuleta burudani kwa mashabiki zake. Unalipi? Dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.